Yep. Habari marafiki, karibu tena kwenye YouTube channel yangu. Kumbuka kama we ni mgeni kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Siku ya leo marafiki, tunaenda kupata simulizi nzuri kuhusu utapeli. Nchi yetu hii, hasa nchi za Afrika Mashariki, zimekuwa zikikumbwa na changamoto hii ya kampuni nyingi zinazotapeli watu hasa katika mitandao mingi ya kijamii. Leo hii nakukaribisha uweze kusikiliza simulizi hii ambayo itaenda kukusaidia kujua kwamba utapeli haujaanza hapa, utapeli umetokea mbali sana. Leo hii nakuja na simulizi ya mwanadada tapeli anayetambulika duniani kote. Karibu na uweze kusikiliza. Simulizi hii inamzungumzia mwanadada anayejulikana kama Ruja Ignatova. Ruja Ignatova alizaliwa mnamo mwaka 1980 mwezi wa 5 tarehe 30 huko nchini Bulgaria. Ila asili yake kutoka kwa wazazi wake ni mtu kutokea Ujerumani. Na mama yake anaitwa Veska Ignatova na baba yake anaitwa Plamen Ignatova. Na pia Ruja Ignatova aliweza kuwa na kaka yake anayejulikana kwa jina la Konstantin Ignatova. Hata hivyo, yeye pamoja na familia yake waliweza kurudi Ujerumani na kuendeleza maisha yao. Ruja Ignatova aliweza kupata elimu yake katika chuo kinachotambulika kama University of Oxford kule Uingereza, England. Inasadikika kuwa Ruja Ignatova aliweza kupata PhD yake kutoka chuo kinachotambulika kama University of Konstanz kutoka Ujerumani. Na PhD yake hii ilikuwa inahusiana na swala linaloitwa Private International Law. Aliweza kusoma masuala ya sheria za kimataifa. Pia Ruja Ignatova anasadikika kuwa aliweza kufanya kazi katika kampuni mojawapo kubwa ikitambulika kama Big Three. Kampuni hii inaitwa McKinsey and Company. Kampuni hii inajihusisha na masuala ya kutoa huduma zake kwenye makampuni, taasisi za serikali na mashirika binafsi. Kwa Kiingereza wanaita consultation firm. Na kampuni yao hiyo ilikuwa inajulikana kama Big Three Management Consultation Firm. Je, ilikuwaje Ignatova akajiingiza kwenye masuala ya uhalifu? Mwaka 2012 Ruja Ignatova alishtakiwa kwa kosa la utapeli nchini Ujerumani, yeye pamoja na baba yake, baada ya kununua kampuni na kuiendesha kwa muda mfupi na kampuni ile kuweza kufilisika, yaani kufikia bankrupt, na hivyo kushindwa kulipa madeni na wafanyakazi. Hivyo waliweza kushtakiwa yeye pamoja na baba yake, na waliweza kuhukumiwa miezi 14 ndani, yaani magereza. Na mwaka 2013 Ruja Ignatova alianza kujihusisha na masuala ya online marketing platform. Nikizungumzia masuala ya online marketing platform, nadhani kwa hapa Tanzania tunatambua sana. Tumekuwa tukipata jumbe nyingi kwa watu mbalimbali, hasa WhatsApp, wakikuomba urafiki, akihitaji uwe rafiki yake akuingize kwenye platform kama hii. Hizo ni platform mojawapo ambazo ni za utapeli zinazojihusisha na kutapeli fedha za watu. Mfano, nadhani tumekuwa wengi na tumeshuhudia platform mojawapo ya Kianda. Kianda imeweza kutapeli na imepotea kampuni hiyo. Hivyo Ruja Ignatova baada ya kutoka tu gerezani alipokuwa amehukumiwa miezi 14 yeye pamoja na baba yake, aliweza kujihusisha na kampuni inayotambulika kama Bitcoin. Kampuni hiyo ilikuwa inahusika na masuala ya utapeli wa mtandaoni, hasa wakisema ni masuala ya online marketing platform. Na baadaye mwaka 2014 Ruja Ignatova aliweza kuanzisha kampuni yake ya kitapeli iliyokuwa ikitambulika kama OneCoin. Na kampuni hii ya OneCoin ilisajiliwa Dubai na ilikuwa ikifanya kazi Bulgaria na nchi nyinginezo, na waliweza kuifungua yeye pamoja na rafiki yake aliyetambulika kwa jina la Sebastian Greenwood. Kama nilivyokwisha kusema, kampuni hiyo iliyokuwa inatambulika kwa jina la OneCoin ilijihusisha na masuala ya cryptocurrency. Nadhani hapa naenda kuwagusa wale wadau wanaojihusisha na masuala ya uwekezaji wa fedha kwenye mitandao, hasa mitandao au tunasema uwekezaji wa fedha kwenye mitandao, wanaita digital marketing. Ninakuasa ndugu yangu unayefanya mambo ya forex, mambo ya cryptocurrency, kuwa makini, kwani matapeli ni wengi, wengine wakijifanya walimu kuweza kufundisha wakati ni waongo. Hivyo Ruja Ignatova na ndugu yake huyo na rafiki yake huyo Sebastian Greenwood walifungua kampuni hiyo, wakaiita jina OneCoin, na ilikuwa inajihusisha na masuala ya utapeli hasa kupitia platform hiyo ya cryptocurrency. Na walifanikiwa kutapeli watu wengi sana, makampuni mbalimbali duniani, na kufikia hatua kutafutwa sana mwanadada huyo Ruja Ignatova. Na gazeti maarufu kutoka London nchini Uingereza liliwahi kuchapisha gazeti lenye kichwa cha habari kinachosema One of the biggest scam in history, nikiwa namaanisha kwamba moja ya historia kubwa ya ulaghai, kwani Ruja Ignatova alifikia kipindi ameweza kulaghai makampuni, watu wengi, taasisi nyingi sana duniani. Pia mwaka 2019 BBC kupitia simulizi zake, yaani almaarufu kwa jina la podcast, waliweza kutoa ufafanuzi wa kitabu kilichokuwa kinaitwa The Missing Crypto Queen 2020. Waliweza kutoa ufafanuzi kuhusiana na Ruja Ignatova aliyekuwa akitambulika kama Queen, aliyekuwa akitambulika kama Crypto Queen scammer. Pia tunaweza tukajifunza kitu kwamba kitabu hichi kinapatikana katika maktaba mbalimbali hapa Tanzania, hasa mitandaoni. Ila kutokana na uzembe wetu sisi wa Tanzania wa kukataa kusoma, itabidi tuendelee kutapeliwa na platform hizi zinazojifanya ni online marketing platform kama Kianda. Na mwaka 2017 mwezi wa 10 tarehe 25, Ignatova alipotea baada ya kutambua anatafutwa na polisi, na kaka yake kwa jina la Konstantin Ignatova aliweza kukamatwa na alihukumiwa kwa kosa la utakatishaji wa fedha. Pia mwaka huo huo 2017 Marekani waliweza kumuita ili aweze kufika mahakamani ajibu mashtaka yake ya utapeli na ulaghai, hasa wizi wa mitandaoni, ila hakuweza kufika. Na baada ya hapo alienda kuwa most wanted chini ya FBI, na FBI walimpa namba 527 akiwa ni mmojawapo wa watu wanaotafutwa sana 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 ulimwenguni. Na mwaka huu 2022 FBI kupitia department ya United States Department of Justice waliweza kutangaza dau dola za Kimarekani 100,000 kwa yoyote atakayeweza kumuona Ignatova ataweza kupata zawadi hiyo. Ila kulingana na website kutoka Bulgaria inayohusika na uchunguzi zaidi wa masuala haya ya uwizi wa mitandaoni, inadai kwamba Ruja Ignatova aliweza kuuawa mwaka 2018 mwezi wa 11 na muuzaji wa madawa ya kulevya anayetambulika kwa jina la maarufu Taki. Huyu Taki kwa sasa anatumikia kifungo chake huko Bulgaria, na kwa madai yake Taki anasema kwamba alimuua Ruja Ignatova kwenye boti, kwani Ruja Ignatova alimdhulumu fedha zake kama alivyowadhulumu makampuni mengine. Hivyo ndugu zangu, mpaka hapa namaliza histori ya huyu dada anayeitwa Ruja Ignatova.
Kwa kifupi, ila kumbuka matapeli ni wengi, online marketing wanaojiita ni online marketing sijui marketers ni wengi hasa Tanzania. Kumbuka utapeli haujaanzia hapa, utapeli umetokea mbali na Tanzania ndo kama umefika. Kianda wameondoka, ila sio wameondoka, aliyeondoka ni mmiliki, ila tuna vijana wetu wa Kitanzania wameachiwa skills za upotovu, skills ambazo ni negative kuweza kudhulumu watu, na ndio wanaoendelea kuanzisha platform mbalimbali za online marketing. Kwa siku ya leo guys, naomba niishie hapa na story ya mwanadada huyu anayejulikana kwa Ruja Ignatova. Please, kama wewe ni mgeni, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Nitazidi kuleta makala mbalimbali hasa muda sio mrefu. Asante.